Chedi cheza maridadi kabisa ile 1-2 inakubali jezi nambari 4 anafanyia nini bado? Umiliki wa Masasi kwa kumtafuta jezi nambari 11 mgongoni. Chukua mara anakubali ile bado. Masasi jezi nambari 11 anakwenda kucheza kule juu juu kumtafuta jezi nambari 17. Kwenye mikono salama ya mlinda mlango Williams. Wakati huo sasa nikipata meseji mbalimbali, baadhi ya watu wakiniuliza kwamba huyu Williams ni kijana kutoka South Africa, Pretoria. Golikipa Mamelodi Sundowns. Bila shaka basi atakuwa ni ndugu wa karibu kabisa huyu. Vijana wa Suma wako karibu sana kumzonga mwamuzi Osman Kazi. Ikionekana kuna zile papatu papatu za kutafsiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Lakini bila shaka mwamuzi Osman Kazi yuko sambamba kabisa timamu kutafsiri zile sheria. Anaitwa mganga ili kuja kutoa ile huduma ya kwanza. Waswahili wanasema ganga ganga ya mganga humfanya mgonjwa kurejea kwenye hali yake akiwa sawa bin sawia. Katika dimba la Ngerenge mambo si mambo, mechi inazidi kuwa ngumu. Mbeliko mikononi mwa mlinda mlango kutokea Suma, Williams Mapunda. Williams Mapunda akikamata lile gozi la ng'ombe, vidole vitano limeshika gozi la ng'ombe lenye viraka 21. Wakati mwamuzi wakati Osman Kazi akichukua ule mpira na kuleta ule utani utani wa hapa na pale. Raha ya kuwa mwamuzi lazima ucheke cheke na wachezaji ili kuweka ule ukaribu wasije kuogopa. Na dondosha pale mdomo sinzia ule. Linda mlango Williams anaambia twendeni, muda bado. Jezi nambari 15 anakwenda kushoto maridadi, kanyaga ile gozi la ng'ombe anaweka kule juu juu. Kumtafuta jezi nambari 7 kwenye
Yamesawia kabisa kwenda kuchukua mpira ama kwenda kuupangua mpira.
alisafiri mlinda mlango kwenda juu mithili ya nyani anayevizia ndizi kwenye shamba la mkulima. Anaacha ule mpira unakuwa ni mkona. Mambo yamebadilika sasa, mpira umezidi kuchangamka kwa mbali. Mwamuzi Osman Kazi akitazama ile saa.
Cheche pia ni kukumbusha tu kwamba Imani Kuambiana alipokuwa amekuwa na wazo la kuanzisha mashindano kama haya hakuweza kufunga milango, aliweza kualika wadau mbalimbali kuweza kuja kuunga mkono jitihada hizi njema kabisa. Lakini pia msimu huu wa tano ameweza kuibuka mdau ambaye amekwenda kusupport kwa kiwango kikubwa sana, Mr. Ndofi. Yeye ameongeza zawadi, man of the match wa kila mechi atakuwa anapata zawadi kutoka kwa Mr. Ndofi, akiwa anasupport mawazo haya mazuri kabisa ambayo yameanzishwa na Kuambiana Investment Company Limited.
Lakini kwenye mchezo wa mpira wa mguu, kwenye kitu kingine ambacho kimekuwa kikinifurahisha, wakati juzi nilikuwa nikitazama mechi kati ya timu Kibwana na timu Jobo ambayo ilipigwa katika dimba la Jamhuri pale Morogoro, ni katika kuandikiza ule mchango wa kuchangia vitanda vya wakina mama kwa ajili ya kujifungulia. Ni mawazo ambayo yanaletwa na vijana.